Umenibariki navochana haikatai, so siku asubuhi mchana na furahi. I'm fly like a butterfly, pale unapojua sheta hakudai. Unajibu kwa wakati, huchelewi wala wai yangu mikakati. Walio ni dharau ndo anashika na mashati, sijasahau walosema sina bahati. I'm already know what am I supposed to go. God over everything, God is in control. Yeah, naitwa Spero Spera. Mi mwenyewe ni mwanamuziki gospel hip hop rapper na pia ni producer. Kabla sijaanzaga gospel nilikuwa na idea ya kutengeneza music, lakini nilikuwa sijapata sehemu yani ya kufanyia hizo program za music. Kwa hiyo ilikuwa kitambo, muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa natembea na program ya kutengenezea beat. Nikifika sehemu yote na install afu naweka. Kwa hiyo nilianzaga kupenda kuanza ku make music kabla sijaanza kuimba. Kwa hiyo nikawa najifunza hivyo hivyo kila sehemu ninapopita na program yangu ya FL naweka, najifunza hivyo hivyo mpaka nikawa mwimbaji, lakini nikawa nafanya rap pia nafanya producing. Yeah, of course kabla sijaanza ku rap gospel nilikuwa maanake da sikuona watu wanafanya hiko kitu before, na sikuwahi kufikiria kama nitakuja kufanya, kwa sababu nilikuwa naona nikifanya maybe watu hawatapokea kama vile ambavyo mimi nilikuwa natarajia. Lakini kuna siku nilikuja, kuna kanisa fulani hivi, siwezi nikalitaja, lakini nikamkuta VJ ana rap kanisani, afu watu walikuwa wamebarikiwa sana. Nikaona kumbe na mimi naweza nikafanya kitu kama hiko hapo. Kwa hiyo alikuwa ameni inspire ni kuanza kufanya. Kati ya mtu ambaye wa kwanza kuni inspire nianze kufanya na mimi naweza nikakubalika au hiki kitu kinaweza kikapokelewa vizuri, alikuwa ni VJ. Hiyo idea ya kuanza kufanya muziki nilikuwa nasikia wakina Lecrae, na kitu ambacho kilikuwa kinanitesa mpaka nianze kufikiria kufanya gospel, kuna some melody, maana nilikuwa naandika nyimbo. Katika kuandika nyimbo sio za kurap, hizi nyimbo tu za kuimba. Katika kila nilipokuwa naandika naona zilikuwa zina tone ya zinakujaga na tone ya gospel. Kabla sijaanza nilikuwa nafanya bongo flava, lakini sasa kila nikiandika zilikuwa zinakuja na tone ya gospel. Nikaanza kufikiria kuimba, lakini siko vizuri sana kwenye kuimba kuliko kurap. Sasa nikasema okay, mimi nimejaliwa kurap sana kushinda kuimba, nifanyeje? Kwa hiyo ndo idea ilitokana na huko, yani nilikuwa nimeshaanza kupata idea nifanye hiki na hiki. Maendeleo ya gospel hip hop unaenda vizuri, unaenda vizuri, watu wanajitahidi kufanya kazi nzuri, wanaanza kufanya na video, wana push. Kwa hiyo hiyo ni maendeleo mojawapo ya kazi za gospel. Changamoto nafikiri ni kwamba hatufanyi vile ambavyo labda side B wanafanya. Kwa mfano kufanya video kali na kupromote kitu tunachokifanya, ndio vitu vikubwa vya msingi. Maanake usipo promote hautasikika, na usipofanya kazi nzuri hauwezi ikafika popote. Kitu ambacho nasema watu au kushauri kwa watu ambao hawapendi huu muziki wa gospel hip hop, napenda kushauri kwamba wasikilize message. Maanake kitu cha msingi wanachokifanya au tunachokifanya gospel hip hop ni message. Lakini message mara nyingi waga haijagi direct ya watu wa hip hop. Kwa hiyo ni sikio lako kusikiliza wewe mwenyewe binafsi kusikiliza, na utapata kitu ambacho kitakaweza kukubadilisha. Kuna watu wengi wanaimba vitu vizuri sana, yaani kuna wasanii wengi wanaimba vitu ambavyo ukikaa ukisikiliza zile message zao unaweza ukabadilika kabisa. Maanake sio tu Uweponi, yani nyimbo zile za uwepo zinaweza zikakufanya ubadilishe maisha yako au zikakubadilisha maisha ya, zikabadilisha maisha yako, kwa sababu hata mtu akija kukwambia fanya kitu fulani hiki na hiki, yani anaweza akakupa njia na maisha yako yakabadilika totally. Kwa hiyo wasikilize message na ujumbe zaidi na wajaribu kuchambua, kwa sababu haiji direct. Kwa hiyo ni hivyo na itawasaidia nafikiri. Mtu akitaka kufanya kazi na mimi nitafute Instagram kwa jina la Good Luck Johnny, Good Luck kawaida na underscore Johnny, Jonie.